Naam, karibu sasa tuanze makala yetu ya michezo kupitia Mshike Mshike Viwanjani. Klabu ya Yanga imeingia mkataba wa miaka 3 wenye thamani ya shilingi bilioni 2 na kampuni ya utengenezaji wa vifaa vya michezo ya Macron ambayo makao makuu yake yapo nchini Italia. Mwenzangu Timzo Kalugira anakuja na taarifa zaidi.
Kwa mujibu wa mkataba huo ambao ni mara ya kwanza kwa Yanga kuwahi kuupata, kampuni ya Macron ndio watakuwa watengenezaji wakuu wa jezi za klabu hiyo. Zoezi la utiaji sahihi limefanyika makao makuu ya klabu ya Jangwani jijini Dar es Salaam mbele ya Katibu Mkuu Charles Boniface Mkwasa. Mara baada ya kupata neema hiyo, Mkwasa ametoa onyo kwa wasambazaji na wauzaji wa jezi feki za Yanga kwamba mwisho wao unakaribia.
Kwa wale ambao wamezoea kufanya biashara kwa kujinufaisha wao, kuna jezi nyingi zimetapakaa mitaani na nyingine mpaka zinauzwa katika maeneo ya klabu na karibu na klabu hapo. Kwa hiyo nitoe rai kwao kwamba hatua hii sasa imekuwa ni mwisho wa biashara hizo haramu kufanyika, kwa sababu klabu imekuwa ikikosa mapato mengi ya kujiendesha na klabu inakuwa maskini kutokana na wajanja wachache wananufaika na jezi. Kwa hiyo sasa tunaingia mkataba kandarasi ya miaka 3 na kampuni ya Macron. Mkataba huo utakuwa na thamani ya shillings bilioni 3, bilioni 2 sorry, ambazo zitakuwa kila mwaka utakuwa ikiendelea interest ya 5 au 10% kwa maana ya kutegemea na growth ya biashara.
Mkurugenzi wa Macron Tanzania, Suleiman Karim, ameelezea sababu zilizowashawishi kuingia mkataba na miamba hiyo ya soka hapa Tanzania.
Yanga ni club kubwa sana. Itakuwa nzuri tufanye collaboration na Yanga. Ndio maana tukaamua kuja huko, tukawapa proposal, wakashika vizuri na alhamdulillah mambo inaendelea pia vizuri.
Mwezi Disemba mwaka jana, Macron walisaini mkataba wa miaka miwili wenye thamani ya shilingi milioni 800 na shirikisho la soka Tanzania TFF, wakidhamini jezi za timu zote za taifa za vijana na wakubwa kwa wanawake na wanaume. Macron wameonekana kuvutiwa kuwekeza kwenye soka la Tanzania baada ya kuingia TFF na Yanga. Je, huenda wakaonekana Simba? Ni suala la kusubiri na kuona. Kutoka jijini Dar es Salaam, Sports Lady Timzo Karugira, Azam Sports.
Mzunguko wa 13 wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara VPL unaendelea kesho Januari 17 kwa mchezo mmoja kupigwa kati ya mabingwa watetezi Yanga wanaoshika nafasi ya 5 kwenye msimamo wakiwa na alama 12 dhidi ya Mwadui FC inayoshika nafasi ya 11 ikijikusanyia alama 12. Kuelekea mchezo huo utakaochezwa uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam kuanzia saa 10 kamili jioni na kuonyeshwa mbashara kupitia Azam TV, afisa habari wa Yanga Dismas Ten anaeleza maandalizi yao.
Sisi tumejiandaa vizuri kuhakikisha kwamba tunakwenda kutafuta matokeo. Yale yaliyotokea kwenye Kombe la Mapinduzi wakati wake ushapita. Sasa tunageukia ligi na tunaitizama ligi kwa nafasi kubwa, kwa maana kwamba tunahitaji kushinda, kutengeneza pointi 3 kwenye kila mchezo ili tuweze kutetea ubingwa wetu. Sisi ni mabingwa watetezi, hatuhitaji kupoteza. Donald Ngoma na Geoffrey Mwaishuya hawatakuwa sehemu ya mchezo. Mwaishuya anaumwa, Donald Ngoma bado majeraha yake hayajawa sawa sawa, kwa maana bado hajawa 100%. Lakini pia Kamusoko na Ninja pia bado hawajawa kwenye kiwango sawa sawa, ingawa tayari Kamusoko amekwisha anza mazoezi taratibu kwenye programu zile za mwanzo ambazo mchezaji akitoka kwenye majeraha makubwa anakuwa anapewa na daktari ili kuendelea kumweka sawa kabla ya kuingia kwenye programu zingine za timu nzima. Kwa hiyo ni wazi kabisa wachezaji hawa ambao nimewataja hawatakuwa sehemu ya mchezo wa kesho. Tambwe amerejea, amepona malaria kwa anamsumbua na amefanya mazoezi leo. Kwa hiyo ni benchi la ufundi kuona kama wanaweza kumtumia kwenye mchezo wa kesho.
Dismas Ten huyo afisa habari wa Yanga. Lakini kwa upande wa Mwadui FC, kocha msaidizi wa kikosi hicho Jumanne Ntambi amesema kikosi chao kipo kamili kuwavaa Yanga.
Kwa kweli mchezo utakuwa mgumu kwa sababu Yanga ushindi kwao ni muhimu na sisi vile vile ushindi kwetu ni muhimu. Hapana, kikosi kiko vizuri, sina majeruhi, vijana wako sawa sawa, morali iko juu.
Huo.
Wa 13 utakamilika Alhamisi ya Januari 18 kwa mechi moja kuchezwa ambapo vinara Simba wao watakuwa wakicheza mchezo huo dhidi ya Singida United, wakati Majimaji FC wakiwa nyumbani kwao Majimaji kucheza dhidi ya Azam FC. Ni michezo miwili hiyo kamilisha raundi ya 13 ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara ambayo inakamilika Alhamis ya wiki hii. Lakini klabu ya Yanga imeridhia adhabu ya kufungiwa mechi tatu na faini ya 500,000 aliyopewa mshambuliaji wake Obrey Chirwa na kamati ya nidhamu ya shirikisho la soka Tanzania TFF kwa kosa la kumpiga mchezaji wa Tanzania Prisons kwenye mechi ya VPL kati ya timu hizo iliyochezwa Disemba 25 mwaka jana na kumalizika kwa sare ya bao 1-1 uwanja wa Azam Complex Chamazi, Dar es Salaam. Hayo yamethibitishwa na katibu mkuu wa Yanga Charles Boniface Mkwasa wakati akizungumza na waandishi wa habari.
Hatukatai adhabu ambayo ilikuwa imetolewa na tunaheshimu maamuzi yote yalikuwa yametolewa, lakini concern yetu kubwa ni kwamba ule muda wa kusikiliza au muda ambao unatakiwa kutolewa kwa maamuzi kama haya umechelewa sana. Sasa tuchukulie kwa mfano mechi tungecheza juma hiyo, mechi ya mwisho ambayo tumecheza mwanzo tulipoteza, tungemchezesha Chirwa, alafu leo inakuja barua kwamba amefungiwa. Ile mechi kama sisi tungekuwa tupata ushindi ingechukuliwaje? Kwa hiyo kingekuwa kuna kama utata kidogo. Kwa hiyo naomba kwamba hatuzikatai hizi taratibu zao zifuate kanuni kama zilivyo, lakini ziende na wakati, kwa sababu sasa hivi ishapita muda mrefu na wote tunatambua kwamba kunakuwa na kamati ya saa 72 au labda na kamati ya nidhamu ziko tofauti, lakini maamuzi yanachukua muda mrefu sana kiasi kwamba hayaendi vizuri kwa mujibu wa taratibu zinazotakiwa zifanyike. Kwa hiyo watakiwa kwa haraka zaidi ili taarifa zitolewe na watu waweze kuchukua maamuzi yale ambayo yanatakiwa yachukuliwe, kuliko kwamba mnangojea sasa maamuzi yanachelewa, mchezaji kashacheza, baadaye yanakuja maamuzi kwamba point 3 zinyang'anywe kwa sababu alimcheza mchezaji ambaye si halali.
Tuelekea Songea mkoani Ruvuma ambapo klabu ya Majimaji inaelekea kupata unafuu wa kujiendesha baada ya mbunge mteule wa jimbo la Songea mjini Dr. Damas Ndumbaro kutangaza kuisaidia timu hiyo kwa gharama yoyote ili kuboresha maslahi ya wachezaji na mahitaji mengine kwa lengo la kufanya vyema kwenye mechi zote za ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Mawazo Mwaijengo kutoka Ruvuma ana taarifa kamili.
Ni siku chache mara baada ya mbunge mteule wa jimbo la Songea mjini Daktari Damas Ndumbaro kutangazwa kuwa mshindi wa ubunge wa jimbo hilo, leo hii ameanza kuonyesha makucha yake ya maendeleo huku akianzia na timu ya Majimaji.
Bajeti ya timu ya Majimaji kwa msimu huu 2017-18 ni milioni 600. Lakini fedha ambazo zipo mkononi ni chini ya milioni 200. Kwa hiyo unaona kwamba tuna tofauti kubwa. Kwa hiyo tofauti ya bajeti ndio tunataka tuijadili siku ya tarehe 28. Kuna mambo mengi lakini hili ni mojawapo. Songea kwanza. Na Songea kwanza katika vitendo nimeanza na Majimaji. Kwa hiyo lengo hapa ni kuunganisha wadau wote tuweze kuisaidia timu ifanye vizuri.
Timu ya Majimaji inashiriki ligi kuu ya Vodacom Bara ipo nafasi ya 13 kwenye msimamo wa ligi kuu baada ya mchezo wao wa mwisho huko Morogoro dhidi ya Mtibwa Sugar kufungwa goli 2-1. Golden Sanga ni mwenyekiti wa chama cha soka mkoa wa Ruvuma, anatoa neno.
Ambacho niombe bodi mchukue hatua kwa wakati kwa kila jambo linaloikabili timu. Hili ni jambo la muhimu sana. Tukidhani tunalea, ukilea jambo kesho ile accumulation ya matatizo baadaye hayatatuliki, si ndio? Sauti ya Ruvuma ni Majimaji kimichezo.
Wadau na mashabiki mbalimbali akiwemo mwenyekiti wa waamuzi Tanzania Joseph Mapunda wanatoa ombi maalum kwa mbunge mteule.
Alikuwa na uchungu na Majimaji kabla, ameleta vitu vingi sana, pamoja na kutaka iwe kampuni kufanyaje. Sasa mwenyekiti wa Faro alisema tumsaidie. Ndio roadmap aliyoitoa mheshimiwa mbunge inatupa faraja si tulioko hapa na wenzetu ambao wako hapa.
Kwa mfano sasa kuna baadhi ya wachezaji ambao kikosi cha kwanza wengine nasikia wametoka kambini, lakini tunaomba mbunge wetu akane viongozi wa Majimaji awarudishe wachezaji na swala la mishahara kwa wachezaji.
Malazi pia kwetu sasa hivi kwa wachezaji wetu imekuwa ni shida pia, hata chakula kwa ujumla. Kwa hiyo tunaomba mheshimiwa mbunge aangalie kwanza jinsi gani chakula watu wataweza kula wachezaji amini.
Nikiripoti kutoka Songea, mimi ni Mawazo Mwaijengo, Ruvuma.
Taarifa ya Mawazo Mwaijengo inatupeleka moja kwa moja huko Jangwani katika klabu ya Yanga ambako siku chache baada ya serikali kuruhusu mkutano wa matawi ya Yanga kujadili mabadiliko mfumo wa uendeshaji wa klabu hiyo hatimaye umefanyika na kufikia maamuzi mbalimbali, kubwa likiwa ni kusisitiza kufuata nyayo za mahasimu wao Simba ambao mchakato wa mabadiliko uko hatua za mwisho. Mwenyekiti wa matawi ya Yanga Tanzania Bakili Makele amewaambia waandishi wa habari jijini Dar es Salaam kwamba kwa sasa wanayanga wanatakiwa kuungana pamoja kuepuka migogoro, huku akitaja baadhi ya maazimio ya mkutano wao.
Maazimio ya matawi. Matawi yameunda kamati ya kuwawakilisha wanachama walio wengi kushauri kamati ya mabadiliko ambaye imeomba kukutana na katibu wa Baraza la Michezo la Taifa. Nini manake? Ni kwamba tumetengeneza kamati kwa sababu katika mkutano huo tulikubaliana kwa kauli moja kwamba tunaenda kwenye mabadiliko kulingana na mwongozo wa serikali. Tumekubali na tumekubaliana na kwa lugha moja, wanachama wa Yanga wote tumewaelekeza viongozi wa matawi kurudi kwenye matawi yao, kufanya vikao, kuhakikisha kwamba hii agenda inakuwa ndo agenda muhimu kabisa ya mabadiliko ndani ya klabu yetu ya Yanga, jinsi ya uendeshaji wa klabu yetu. Lengo ni kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda sawa. La pili, wanachama wameiomba serikali kutokuruhusu na kupokea vikundi visivyokuwa rasmi na kuvisikiliza na kuchukua hatua. Kuna tabia kwenye vilabu hasa vikongwe hivi vikubwa, sana sana Dar es Salaam Young Africans. Mabadiliko ya Yanga yalikuwa toka mwaka 2010, lakini tumekutana changamoto nyingi ikiwemo wanachama baadhi yao waliojenga mazoea kwamba kila ukitaka kufanya mabadiliko wanatengeneza mazingira ya mgogoro, aidha wengine kwenda mahakamani au kufanya vurugu. Kwa hiyo wamechukua nafasi ya kutuchelewesha sana.
Bakili Makele huyo mwenyekiti wa matawi ya Yanga. Maji ya uhai yananipa nguvu na hamasa kubwa ya kuendelea kuzungumza nawe kimichezo kwa karibia dakika 30. Karibu kwa mara nyingine tena katika Mshike Mshike Viwanjani, tuangazie habari moto moto za michezo tulizonazo usiku huu. Sekretariat ya Shirikisho la Soka Tanzania TFF imewapeleka kwenye kamati ya maadili viongozi wanne kwa kosa la kughushi na udanganyifu wa mapato kwenye pambano la Ligi Kuu Soka ya Tanzania Bara kati ya Ndanda FC na Simba iliyochezwa Disemba 30 mwaka jana katika uwanja wa Nangwanda Sijaona mkoani Mtwara. Hayo yameelezwa na afisa habari msaidizi wa TFF Clifford Mario Ndimbo.
Viongozi ambao wamepelekwa kwenye kamati hiyo ya maadili ni pamoja na msimamizi wa kituo cha Mtwara Dastani Mkundi, lakini pia yupo katibu wa chama cha soka mkoa wa Mtwara Kizito Mbano. Pia vile vile miongoni mwa hao wanne yupo mhasibu msaidizi wa klabu ya Simba ambaye ni Suleiman Kahumbu, pamoja na katibu msaidizi wa klabu ya Ndanda ya pale Mtwara Selemani Kachele. Hao ndio viongozi waliopelekwa kwenye kamati hiyo ya maadili, na secretariat inawashtaki viongozi hao kwa makosa ya kugushi pamoja na udanganyifu kwenye upande wa mapato kwenye mchezo namba 94 ambao uliwakutanisha wenyeji Ndanda waliocheza dhidi ya Simba, mchezo ambao ulichezwa kwenye uwanja wa Nangwanda Sijaona ukichezwa mwaka jana Desemba 30. Kwa tuhuma hizo sasa, maana yake ni kwamba viongozi hao wanatakiwa kuweza kufika mbele ya kamati Januari 18 ili kuweza nao kusikilizwa. Lakini pia kamati hiyo tukumbuke ya kwamba inaongozwa na wakili Hamidu Mbwezeleni akiwa na makamu mwenyekiti ambaye ni wakili Steven Zangira, lakini wajumbe kwenye kamati hiyo ni pamoja na Glorious Ruoga, yupo Walter Lungu pamoja na Amin Bakhresa.
Saga la usajili wa Alexis Sanchez kutoka Arsenal kwenda Manchester United linazidi kuchukua sura mpya baada ya wakala wa Henrikh Mkhitaryan Mino Raiola kusema bado hajaanza kufikiria juu ya mteja wake huyo kuhusishwa kwenye dili hilo. Raiola ameeleza kwamba Manchester United hawatamsajili Sanchez, labda Mkhitaryan akubali kujiunga na Arsenal. The Gunners wako tayari kumuuza Sanchez kwa pauni milioni 35, vinginevyo wanapewa Mkhitaryan ambaye wakala wake amethibitisha kwamba kwa sasa hajafanya maamuzi. Hata Hivyo Manchester United yenyewe wanaendelea na harakati zao na ni juu ya Mkhitaryan kuamua hatima yake. Na katika mechi ya jana ya EPL dhidi ya Stoke City ambayo walishinda 3-0, Jose Mourinho hakumpanga kwenye kikosi hicho. Sanchez anatarajiwa kuondoka Arsenal mwezi huu ambapo Arsenal wanataka kupata hela kabla ya mkataba wake kumalizika mwishoni mwa msimu. Naam, kwa hayo basi ndio tunahitimisha Mshike Mshike Viwanjani usiku huu. Asante kwa crew nzima ambao umeshiriki kuletea kipindi hiki. Wadhamini wangu Maji ya Uhai, mimi ni Fatma Abdallah Chikayo, siku mwema.